Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Februari 9. Somo lisemalo kukua katika neema huanzia nyumbani. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa asubuhi nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Zaburi 84 na mstari wa 11. Kuna wengi ambao hawakui katika neema kwa sababu wanashindwa kukuza dini nyumbani. Wanafamilia wanapaswa kuonyesha kwamba wanamiliki daima nguvu waliopokea toka kwa Yesu. Wanapaswa kufanya vizuri zaidi katika kila tabia na utendaji. Hivyo kuonesha kwamba wanatunza daima mbele yao kile inachomaanisha kuwa Mkristo. Wale ambao ni Wakristo nyumbani watakuwa Wakristo kanisani na ulimwenguni. Neema inaweza kusitawi tu ndani ya moyo ambao unaandaliwa kila wakati kwa ajili ya mbegu za thamani za ukweli. Miiba ya dhambi itakuwa katika kila udongo. Haihitaji kuoteshwa, lakini neema lazima ipaliliwe kwa uangalifu. Michongoma na miiba huwa tayari kuchipua, na kazi ya utakaso ni lazima isonge mbele daima. Kile ambacho kitaifanya tabia kuwa ya kuvutia nyumbani ndio kile kile ambacho kitaifanya kuwa ya kupendeza katika makao ya mbinguni. Ikiwa unataka kuwa nuru ya ulimwengu, nuru hiyo lazima iangaze kwanza nyumbani mwako. Hapa unatakiwa kuwa kielelezo cha neema ya Kristo, kuwa mtu wa kupendeka, mvumilivu, mkarimu, lakini aliyethabiti. Unahitaji kutafuta kwa bidii ukuzaji wa juu wa akili na roho. Kama mtoto wa Mungu mnyenyekevu, jifunze katika shule ya Yesu Kristo. Tafuta daima kuendeleza nguvu zako ili kwamba uweze kufanya kazi sahihi na iliyo kamilifu kwa kanuni na kuwa kielelezo. Hebu nuru ya neema ya mbinguni ing'arishe tabia yako ili kwamba paweze kuwepo na miale ya jua nyumbani. Kipimo cha Ukristo wako kinapimwa kwa tabia ya maisha ya nyumbani kwako.
Neema ya Yesu inamwezesha aliyenayo kupafanya nyumbani kuwa mahali pa furaha, pakijawa na amani na utulivu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Kukua katika Neema Huanzia Nyumbani. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tabia nzuri ya neema huanzia majumbani mwetu. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi